Kingine kuhusu mentorship program, isikulimit, sio Jumamosi peke yake. You have something, una kitu kinakusumbua, unataka mkakati, unataka nini?
Ah, mimi naibuka.
Yes, nakuja kesho Irene, yes. Sema kama sasa unamtaka mtu. Kesho nakuja.
Ah,
Yupo yeye. Na mimi si nikasafiri. Lakini ukija hapa utakutana na Ali, Helga, nini, unless kama
Na huyu na huyu inatosha.
We ratiba yako ile yao ile inatosha. Accountability yako anajua, lakini mwambie umpe chachu. Mwambie nafuatilia nini kwa Ali na kwa Irene.
Sawa.
Ehe. Ratiba nyingine kwenye hii ya mentorship ni podcast. Tunataka tuboreshe uwezo wenu wa kuzungumza. Kama Dr. Koja anasema nataka kuwa public speaker. So kutakuwa kuna podcast sessions. Ratiba I think ushawapa.
Nimewapa ratiba na leo kuna mtu mmoja anaanza, Mr. Kevin.
Ya kuongea.
Kevin anaanza.
Ya utaona kila kitu.
So tunachokifanya, tunachotaka nifanye nini? Ni kupush mnachokifanya, lakini pia kupush uwezo. So utakuja yeye Kevin anataka kuzungumza program yake Ruksa, lakini atakuwa guided na one of our staff, ata ma sort of questions atamuuliza nini. So unajifunza kuizungumza program yako, kuiuza, na at the same time unaitangaza na unaongeza uwezo. Jana nimeangalia kuna mtu kapewa fund na si na Asia, si Umoja wa Mataifa, ni Mtanzania, akaenda kupresent project yake ya kilimo, akawa anaulizwa maswali pale, anajibu very calmly. I was like yes, wengi tuna idea, lakini ukiambiwa present it unaanza nanisikia ushafeli. So tutakuwa kuna podcast sessions tutazifanya, zitapostiwa, utacollaboratiwa, zitapostiwa katika YouTube account. So na wewe itakupa chachu kuwa na YouTube channel pia as well. Kwa kuna hizo, kuna na pia kuna programs zingine ambazo mtakuwa mnapewa tarehe kama bootcamp mtakuwa mnapewa tarehe 9, eh?
Jumatatu.
Jumatatu.
Tunaanza Jumatatu.
Yeah, bootcamp. Ehe. Tuna online sessions, alafu tuna visit. Tutakuwa tunawatembelea na nyie pia tuone maendeleo. Ngifika nikuta bango limekaa vibaya, Mbeya atakuja.
Kote.
Atakuja eh.
Na Kariakoo. Tutaongea.
Tutaongea. So lengo ni nini? Kwa kuna ile consistent brand identity. Usio unaonekana mtandaoni mkubwa, tunafika bango limeinama hivi. Hapana, lazima kuna ile consistency. Kama ni quality, quality, quality. Kwa hiyo tutafika tutasema hichi kibadilishe, hichi kibadilishe hapa ongeza.
Tunaendelea sasa kujifunza.
Yes.
Mpaka unapokuja kunitembelea.
Yeah. Unakuwa ushaboresha, yeah. Kingine pia unakuta hata staff wako hata wana uniform. Kwa hiyo mteja na Sasa katarekebisha.
Wow.
Kwa sababu kuja wateja wameshajichanganya wale watatu. Kuna mteja mwingine ni con artist. Anaweza kumuona huyu yuko desperate akamwambia, karibu, nataka bidhaa gani? Anamnong'oneza. Nataka handbag. Hivi handbag nyekundu ipo eh? Ipo. Leta hela. Ya mfukoni kaishia. Sasa anasema nilihudumiwa hapa hapa nimeibiwa. Nani kaikuibia? Kwa hiyo ni muhimu sana kwa kuna lishughulikie hilo.
Kesho itakuwa. Kila siku hicho kitu sasa. Na atafutie uniform.
Kwa hiyo kuna vitu hivyo ambavyo tutavibadilisha taratibu ili tunaposema sasa tumetengeneza biashara kwa kuonekana inaonekana in terms of utendaji upo na kadhalika. Kwa hiyo unakuwa na kitu ambacho kimekuwa. Business card tushatengeneza? Simnyoshe business card ushatengeneza?
Business card yangu.
Tengeneza.
Mwalimu, maswali.
Naam.
Kwenye hiyo visit unatuambia siku ninakuja ama unanishtukiza tu?
Kwa wewe nitakushtukiza maana umeshajishtukia. Nitakushtukiza. Nitakushtukiza. Ila tunakuwa tuna kalenda ya utembeleaji na huwa haipangwi, ila tunasema tu tunakuja. Kwa nini? Tunataka ni kwamba wewe usiwe tu unajitengeneza wateja wakiwa wanakuja na ukiwa unataka kufanya content na ukitembelewa. Tunataka iwe ni tabia yako. Sasa kwa nini tukwambie tunakuja mwezi wa tatu uanze kubadilisha balbu, uanze hapana. Tuje tukuone ulivyo, kama vya kurekebisha tuvirekebishe. Ili iwe tabia. Quality iwe tabia. Isiwe tu mara moja, iwe tabia. Kwa hiyo tutakutembelea. Na kuna wale ambao mnasema hatuna bado, hatuna ofisi, si ndio? Lile wazo lilonalo tutalitembelea. Yaani tunachotaka ni kwamba tukubane left, right, center and middle. Yaani usiheme, usilale. Unataka project ifanyike, tuimalize Kevin. Wewe tuimalize. Tunataka kwa mkoa mkoa. Mimi nina time, twende wote. Twende kama project kamilike, twende. What are you waiting for? Twende ili jambo liishe. Kwa hiyo hata kama tukisema tumefeli, but we did everything. Sawa jamani eh? Yes, lakini chengine pia kama ukichagua project na kusisitiza mentees wa mwaka jana, kama mko hapa mnasikia. Kwa ukichagua project ianze mapema. Kuna mentee wa mwaka jana, Mr. Kombo upo?
Ndo anaanza kuandika kitabu saa hizi. Yeye ndo anaanza saa hizi. Yuko chapter ya 6. Anza mapema, anza chapter ya kwanza leo. Iandike, futa, andika, futa. Mpaka ufike mwaka umeisha, umeshatoa. By the way, mwaka ukiisha ushatoa vitabu viwili kama ni kitabu. Na project ulioichagua guys, angalizo. Project uliochagua utaipresent. Kwa kuna sessions zingine utasikia tu hii session ya Jumamosi ijayo Kevin na present. Kwa hiyo utakaa hapa mbele sasa ili ndo yani mjiandae. Na hatutafanya pekee yetu, tutakuwa tunafanya kwenye master class pia. Kwenye master class mtazungumza pia kwenye audience ambayo tofauti na hii. Aibu ikutoke. Kwa hiyo pia mtafanya kama ukisema naandika kitabu, you're going to say about it, unataka kuwa public speaker utafanya hicho. So tukitoka hapa tumekamilisha that pyramid. Pyramid tulikuwa tunasema ni ya nini? Product, service na training. Kwamba we have something to sell, we have something to offer as a service, we have something to train. Ambapo kwenye training unaweza kutengeneza sort of subscription. Ambapo subscription unaweza kuweka WhatsApp group, ukasema ingia WhatsApp group namna ya kutoa tumbo la chini, shilingi 5,000 kila mwezi. Ukilipia kwa mwaka 200,000. Done. This is money, mnaacha nyie hela ujue. Uongo Nasra? Kwenye service namna kutengenezea mchanganyo kutoa ile tumbo. Ni hela pia. Kwenye product unauza ile product uliyochanganya. And there's lot to it, we can get it. Tutafanya kidogo kidogo wote tutaziweza. Lakini mjiandae kwa everything. Kitu uelewi unauliza. Kiko very uncomfortable unauliza. You get time for the session unakuja. Njoo katikati. Unataka sehemu tulivu kufanyia kazi, njoo kaa hapa, tutakupa this table is for you guys, hiyo hapo. Kaa hapo, fanya kazi zako, fanya kitu chako, pumzike. Unaona kama unateseka, come. But mwaka ukiisha, kisha tumekamilisha what we want. Hilda, tumeanza series Hilda, so we need to get there. Yes. Na this master class ya tarehe 28 you're going to talk.
Yaani kuna specific topic na
Topic nitakupa. Nitakupa. So tuanze mazoezi mapema mapema mapema. Mwezi wa 6 tu tumeshaweza kuzungumza mbele za watu, tushaitwa kwenye event. Kuna event za kina Dina Marious kule wananibembeleza mimi, njoo tuna milioni siji. Utaenda wewe sasa. Kuna vikoba vinavunjwa vingapi wanatamani mtu aje azungumze kuhusu ujasiriamali. Uonage zile hela? Kuna mikusanyo ya kina mama kibao, kina baba, waajiriwa wa mabenki, waajiriwa wa TRA wanasema tunatamani mtu mmoja aje tufundishe how to retire. Hujaona hiyo nafasi? So learn how to become a public speaker, to become a coach. Then unaambia tu mimi I do that. Nilikuwa na DUKAHURU alikupost, yes. Tukupe basi milioni 1. We na nusu. Unaweza kupata leo unazungumza. So kuna lot of money nani tunaweza tukatengeneza in our
Sasa kama mimi kwenye biashara yangu na muda mrefu naona sijaona nafanya
eka kwenye ilitakiwa weke plus, weka kwenye 3 plus.
hapa au niandike
Hapo kwenye 3. 3 plus.
3 plus hivi.
Yes. Yeah, kwa hiyo there is that. So program itakuwa vizuri, mtaona tu. It will be so lovely and so engaging. Kwa hiyo kwa leo jamani ni mindset shift. Ina topic zake 4 na kila topic inavunjwa chini, kila Jumamosi inapitia topic moja. Imefundishwa hujaelewa vizuri, come katikati ya wiki utaelezwa vizuri. Kama uko nje, omba Zoom call, utaelezwa vizuri, utaelewa. Ikipewa assignment hujaelewa, ulizia assignment inatakiwa nifanye nini, iweje, utaambiwa. Assignment ya leo itatumwa kwenye group, so msijali. Kwa hiyo kila topic inakuwa ina vipande vinne. Kila topic ina vipande vinne. Alafu inakuwa ina assignment zake. Kwa hiyo hujaelewa vizuri, ask about it. Yeah.
Hapa naweza kuchagua vitu zaidi ya vitatu.
Swali? Yeah, unaweza ukachagua. By the way, project kama una nguvu, chukua project hata tatu, kitabu, coaching, YouTube, chukua hata tatu. Ila umetiki mwenyewe. Kwa hiyo
Sasa mwalimu, nilikuwa na swali kuhusu kwenye the project hapo.
ndio.
Sema nahisi sasa itakuwa inakuwa kwenye category ambayo nimeweka kuhusu like podcast.
All right.
Kwa sasa nilipoanza kufikiria nikaona itakuwa inafall kwenye hii project ya YouTube channel, so is that okay?
It's okay, lakini can you at least
Two.
Andika kitabu pia andika.
Ah.
Kevin anaweza kutengeneza brand, personal brand ikakuwa vizuri sana, au anaweza katengeneza, yes, tengeneza your personal brand. Yes. Kwa hiyo tiki kwenye brand hapo. Unaona hapo kwenye brand mlipotiki means haiuzi product yoyote. Ina yenyewe inajiuza. So ukitiki kwenye brand means I want you to make money bila kuuza chochote. Ndio maana ya brand, it is possible. Tutawapeni guide ya nani ya project, msijali. Kuandishwa kitabu, watakuja wataalamu watakufundisha kuandisha kitabu, vitu vya kuzingatia, public speaking, you have Rodrick Nabi for that. Kwa hiyo msijali. Kila project uliochagua itafundishiwa. Lakini pia hasa hasa kama unaona kama vile sijaelewa, usiseme mbona sijakuelewa. Sio kazi yako kuelewa, kazi yako kukuelewesha. Dr. Koja Jumapili, afu kutoka Jumapili Jumatatu, afu Jumatatu Jumatano tu, au unaonaje? No, duka. Sijaelewa na sio kazi yangu kuelewa, kazi yako ni kunielewesha. Sijaelewa, no. Simple as that. Kitu hakieleweki, sioni how I benefit from it, no. Inaepusha matatizo mengi sana. Itakuletea sentence moja tunaringa sana ile. Lakini it's a safe sentence kuliko aseme alikuja na yeye tulitapeliwa naye akiwa anaona. Tena wewe uliletwa na DUKAHURU mtu alitutapeli. Mimi sikujua. Ndio utaenda polisi sasa. Utaanza kutoka kwenye kesi. So best sentence no. Nasra, kuna mzigo ulikuwa nao China. Sasa kuna wa Dubai ambao Japani walikuwa wanataka tourist kwa Silent Ocean, tunataka tupate mimi kwenye huo mzigo. Hapana my dear, fanya hivyo. Afu unasema mbona sijakuelewa? Japan, Dubai, umenichanganyia habari. So hapana, mimi sifanyi hivyo. Hivyo straight as forward. Itakuepusha matatizo mengi sana. Lakini chengine pia itakusaidia kupunguza gharama. Ubaya wa maisha ni gharama zinaongezeka. Kwa hiyo itakupunguzagisha gharama. Lakini cha tatu, tumesema cha tatu cha ni no, eh? Say no. Cha nne, payment comes first. Comes first. Comes first. Experience ya kwanza ni hiyo ya Clouds FM. Experience ya pili, wakati naanza DUKAHURU 2017 18, niliitwa Bunju. Zamani nilikuwa ukiniita Nasra na pikipiki yangu nakula upepo. Rrrr, napakiwa kwenye pikipiki. Nachukua bodaboda na wai. Na tunajijenga. So kuna siku moja nikaitwa. Njoo Bunju B kaka, nataka unikene mitandao. By the time hakukuwa hata na mtu anafundisha hizi vitu. So mimi nilikuwa naandaga kuwafuata watu. Never bite off more than you can chew. Usiahidi sana. Nasra, kwa hiyo nikiwa naivaa nilikuwa naipasi vizuri naifua. Na nilikuwa nazungumza Nasra pia, naweza nikaongeza na kijora changu nikapendezea nacho juu. Alafu nilikuwa nasema hivi, sasa nivaa hata kwenye msiba hata kwenye sherehe. Ni huyu mteja anakutafuta kukulaumu. Anataka uahidi vingi ila aseme aliniuzia nguo yake yenyewe nimevaa mara moja tu nimetupa huko. Kwa hiyo usiahidi vingi. Kuna watu wanapenda kumwahidi mtu kwa sababu anataka apendwe. Watu wanaokupenda Nasra hawahitaji sababu na wanaokuchukia hawahitaji sababu. So you don't need to kill yourself ili watu wakupende. Wanaokupenda hawahitaji sababu na wanaokuchukia hawahitaji sababu. Mtu anakuchukia tu, sipende tu yule kaka anavyosimama. Sipende tu miguu yake. Sipende tu macho yake. Sasa mtu anatafuta any reason ya kukuchukia. Kwa hiyo wewe kazi yako sio kumfanya kila mtu akupende. Kazi yako ni kuwa mkweli. Kwa hiyo Nasra Nongo, yes ipo. Material ni nzuri. Sasa inataka nivae hadi nivae kwenye idi kubwa kule hivi. Hapo sasa ni wewe. Mimi kivi kwani ina quality? Quality nzuri, nzuri kabisa. Huwezi kwenda kufua na sabuni zako kule umeziokota mtaani, alafu unaifua unaipasi vibaya, unaikaeka ovyo ovyo, alafu unataka eti mimi nikuahidi hadi dingine. No, hiyo ni wewe. Hizi ni user side, ni matumizi yako. Ukiamua kuitumia vibaya itaharibika. So ukiniambia mimi nikuahidi, no. Me I can do that. Ndio maana makampuni makubwa yote duniani, Apple, sijui Rolls Royce, Mercedes Benz, BMW, they never bite off more than can chew. Toyota anafanya hivyo. Makampuni yote yanayotoka ni subsidiary ya Toyota, sijui Honda. Honda si unajua alikuwa mfanyakazi wa Toyota, eh? Honda sijui they bite off more than can chew. Lakini Mercedes, German made zile, Mercedes, BMW, American made, they never bite off. Yaani Mercedes ukinunua you get what you see. Yaani ukinunua ndio unanunua C class, C class. Hatuna ahadi nyingine yoyote. Lakini ungenunua IST, you can upgrade the music system, you can upgrade the interior, the engine is, they over promise. Kwa unafika baadaye kiwa unasema ninunue gari nifikiri space kubwa ni hata ya kijinga tu. Lakini mtu wa Mercedes ushamsikia amelalamika na ni mabovu yanaongeza ma BM, hamna analalamika kwa sababu hajaahidiwa. Mercedes hii ni C class.
Anataka more of a presidential feeling, E-class. Okay. Na SUV, S-class. Nothing. So ukiinunua sasa, ukisema tu hivi, unaona kama city haipati haipashi joto, bidi nibadilishe nichukue ya juu yake. Unaona, no complain. Kanue katoe kako sasa. Ah, hii gari sio walikuwa naisifia na imekwama sehemu ndogo vile, yani unaanza kulalamika. Because they overpromised. Kwa hiyo lazima ulalamike. Na wewe ukiwa kumfanya biashara au unafanya kazi zako, ukiwa ni mtu ambaye hauahidi chochote, no one will complain. They always say, na katika speaker Tanzania ambaye alifanikiwa ni Nanauka. Nanauka was so, alikuwa na hizi principle. He was never available. Ushawahi kumpigia? Never available. Hamna mtu ataanza kumpigia na namba yake. Na you always like him, lakini una namba kumpigia. Very scared. La pili, he never promised. Akija kwenye event ataongea, ataongea, kimaliza, asanteni sana, naye kama chini, anaambia uongozi, naomba mimi ni asante sana, kimbia. Anaishia. Kwa hiyo ni very minimum person. Ndio maana hakuna mtu anaipata sifa yake mbaya. Skendo, alicheat na mtu si ana.
So hana mazoea na kila mtu.
Hana mazoea na kila mtu. Habite of more than can chew. He's never available. Yani huwezi mkuta tu kidimbwi. Hivi brother, nikuulize swali. Assume mheshimiwa sasa hivi Nanauka, ngo tuna hang naye. Leo kawa waziri ungesemaje? Ah, hamna mtu pale. Hamna mtu pale. Si ndio eh? Lakini he knew Mungu ataniweka katika makuu. Ngoja nijiandae na makuu kabla makuu yajaja. Kwa hiyo akaanza kujiweka. Mnamwona Rodrick Nabe? He knows Mungu anaandaa katika makubwa. Hajui ni makubwa yapi. The guy dress well, he talks so calmly and polite. Ha interact vibaya na mtu. Vipi Hilda, you good? Nice. He has this contagious smile. He goes. Kwa sababu gani? You never know. Rais anaweza kufanya hivi. Huyu Hilda. Sasa wewe ndio ulikuwa kule kule. Wewe ndio uko busy. Wewe ndio ulikuwa uko busy Hilda. Yaani mwenyewe ulikuwa ndio hutaki mchezo, ndio unaikatia katia hapo hivi.
Kwenye vipanda
Umekuwa waziri. Bro.
Watu wanakujua mpaka basi.
Kila ukija hivi, jamani, Mikocheni, oye, unasikia? Mheshimiwa. Mheshimiwa, umezisahau zile za Simona. So there is that. Kwa hiyo always hizi ni principles of life guys. Ukiweza kuishi nazo. Kwa sababu inasa wewe hujui nani utakutana naye ujue. Na hujui utakuwa nani. Wewe ndio umeona picha ya maisha yako lakini you really don't know. Mungu akikufungulia ile picha yako ile utasema like, kwa nini najichukuliaga poa? Kumbe mimi am this big.
Like, kama Baba Levo.
Sasa hivi Baba Levo na aliinuka bunge alisema hivi, katika kiongozi katika hili bunge huku ndani hategemei kuwa waziri ni mimi. Kwa sababu alishajua mambo niliyovuruga huko, sisi kuwa waziri.
Sijasoma.
He knows, mimi bana level yangu ni hapa hapa.
Sasa anajitahidi kwa sababu sijasoma.
Lakini he knows mambo yaliyovuruga. But the point being ni kwamba unapokuwa na wewe heshima yako inakuwa, si ni waziri na ni si mbunge, lakini I'm telling you, mimi nikikutana naye nitamsemesha kama nilivyomsemesha mwanzo. Bi Baba Levo, mama nyumba, nitamsalimia vile nilivyokuwa namsalimia mwanzo. Kwa sababu gani? Kuna namna alishajiposition kwenye kichwa changu. Kuna namna, yani haiwezi kubadilika. Nitamwambia tu. Uongo.
Hata bungeni alivyojitambulisha baba.
Akasema mheshimiwa, nani si ni Revocatus, hatutumii alias names bungeni, utataja jina lako. Naomba nile kiapo niitwe Baba Levo. Akaenda kula kiapo Baba Levo jina lake. Jamani yule baba. Lakini ile inatokana na nini? Mtu anakuposition haiwezi kushusha heshima yako. La saba sasa la mwisho, la sita, la saba.
Sasa nilikosea namba.
Ulikosea namba eh?
Kuone la sita.
Haya, la sita wanasema always treat yourself as high as you can be. Yani how do you
Prioritize yourself.
Prioritize yourself, alafu pia jiregard ni mtu wa juu.
Treat yourself.
Yani jiconsider kama mtu wa juu. Mfano, Hilda, nataka uje kwenye event yetu, uje, kuna vijana nataka tuongee, nataka tu uje. Najua wewe ni mwanamke ambaye unaonekana, unawasaidia watu, tunatamani uje. Alright, event ni public? Yes. Watu wanalipa viingilio ndio. Wanajifunza nini? Ndio. Walengwa ni watu, basi mtanichangia 300,000 ya mafuta. Yani usiwe mtu cheap.
Expensive.
Be expensive. Standard zako ziwe?
Treat yourself.
Have high standards.
Utasikia, madam tukulipe, unamwambia Si mlichagua mkaona mnialike. So I deserve some compensation. Mnipe hata 200,000 hapo. Siji bure, I need something. Nipate ka haufanyi chochote, unakuja tu. Yes, me being there kuna watu itawaponya. Me being there kuna kitu mtanitumia. So I need my time. Sasa mbona una kazi huko tu nyumbani? I sleep, I read, I learn, I talk to people I love. So you pay that time. Kwa hiyo always jiconsider ukubwa. Yaani usije hata siku moja ukasema mimi I actually, yeye niwaibie siri. I am the most expensive speakers in Tanzania. Speakers wengi tunataka uje uzungumze na vijana milioni 1, 700,000. I charge $1,500. And I don't care. Kwa sababu gani? I know utaniomba kwa milioni 1 na nitakuja. If I see you unaniheshimu na ni mtu mwenye kitu cha maana. But I rank myself so high ili kwa sababu moja nikufundishe kitu. Wakati Musa anatoka pale hapa, Wakristo na Waislamu tuko wote tunamjua Nabii Musa. Wakati Nabii Musa anatoka pale kwa Firauni, Farao anakimbia anahamia.
Farao ndo Firauni.
Wakati anatoka anaenda kule mlima unaitwaje? Amsomi Bible.
Sinai, Sinai.
Ehe. Wakati anakwenda Sinai, yeye alikuwa juu ukubwa wake, akafika akapata mke, hajui ukubwa wake, akaambiwa rudi kule kule tena, hajui ukubwa wake. Alivyorudi anawabeba wale Wanaisraeli, anawaambia tuneni wapeleke, hajui ukubwa wake, anawabembeleza, lakini aminini tutatokea. Anafika, Mungu anamwambia jiamini Musa, ipige bahari itafunguka. Haamini ukubwa wake.
Actually, kwenye Bible nilikuwa nasoma hiyo chapter tena jana.
Yeah.
Mungu alimwambia ukifika kwa Farao wewe ndio utakuwa Mungu, yaani wewe ndio utakuwa kama mimi nimesimama pale.
Hakuwa anaamini. Like, mimi mbona nilikuwa kawaida tu. Mimi ndo mpaka Farao anamwambia unanijua mimi? Unanitishia sio maji yanakuwa ya damu, si chura na zagaa mjini. Nitakuonyesha. Musa yuko, Mungu ameniambia hivi na hivi. Anauliza Musa, jiamini. Niko simuona maana yake kuna somo pale. Wewe hujui position Mungu amekuweka. Haujui. Unaweza ukafika mahali, true story, nakwambia tena experience yangu. Kazi ya kwanza nilipata Nasra, nilipata kazi Morogoro. Alinipigia mtu anaitwa Michael. Nilimposti Instagram juzi kwenye event pale, nilitengeneza hiyo story nikaiposti. Nilipost Instagram. Ule bwana alinicheka akaniambia, Shams mambo, aliniambia mambo na kuonaga unapost kuhusu mambo mitandao na nini. Tuna watu tunataka tuwafundishe Morogoro Mikumi, unachaji shilingi ngapi? Ni training ya siku 3. How much do you think nilichaji? 750,000.
Kwa siku tatu.
Sasa mnataka kunicheka au?
Na watu ni wangapi?
Sasa sio watu wala sio idadi, ni nani nawafundisha, utacheka. So mimi nikasema hivi 350, 350, 350. Ah, itakuwa milioni na kitu hivi. Watanilipa kweli? Watanilipa kweli? So mbona sasa bro, ukitoa mahali unaweza kusema hivi, nikiambia milioni atanilipa kweli? So you have that doubt eh? I had that. Sasa hata nikasema ah, wewe niwapige tu 750,000. Jamaa akaniambia poa, basi nitakuandikia milioni 1. Nikasema yes. Alafu kaniambia hivi, kila kitu tunakulipia na ukinunua mwenyewe tunza nauli. Nikajaza mafuta yangu, nilikuwa na KST, nikajaza mafuta, katunza receipt. Pale nikaingia Morogoro pale Msamvu. Nafika Msamvu namkuta amepaki ameegemea Nissan yake hivi, yeye na Paul. Paul na Prado, yeye na Nissan. So caravan zile Nissan nini kama ziko kama Noah. Nikamwambia kaka vipi? Shwari. Receipt ya mafuta nikampa, akaniambia yamepungua, nikamwambia yamepungua robo tengi. Nikamwambia jazia. Nikajazia hela yao. Kampa receipt. Kasikia unga tela nyuma. Safari ya Mikumi. Mikumi. Kafika Mikumi, nikamwambia bro, sasa natutiwa kwa heshima, naambia utalala wapi? Nikafika hoteli za kitalii. Hii iko lakini hawatengenezi chakula, tutakula ng'ambo kama uko okay. Twende ng'ambo. Na ng'ambo. Twende ile nyuma. Nikaenda kulala hoteli sorry kitalii. Proper. Kaka usilale basi, andaa presentation asubuhi, utaanza wewe mtu wa pili, utafanya mtu wa pili. Kwa hiyo jiandae. Usiku nikaanza kuiandaa. Zamani nilikuwa mna AI mengi tools, nilikuwa naandika mwenyewe kwenye publisher. Itakuwa hivi. Natafuta picha unaweka. Yaani nilikuwa naandika. Siku hizi mimi dakika moja naweza kutolea presentation hivi. Professional. Basi nikaandika usiku saa saba saba niko hivi nasinzia, namalizia kuandika. Nikalala. Asubuhi nikaamka nikaenda ukumbini. Ni NGO zote za Morogoro zimeletwa. Na Iringa.
Mbeya, zimekuja zote NGO zote, wote ni directors wa zile NGO, na ni NGO ambazo zinakuwa financed na Umoja wa Mataifa. I didn't know. So I was like, eh. Nikaenda. So akapiga session ya kwanza mtu wa photographing. Kwa kusema tu ukipiga picha usiende against the light, go with the light direction. Anafundisha tu pixel nini, pixel ni hivi na hivi, anafundisha. Kaja zamu yangu sasa, nikaanza kufundisha. Tukaanza kuanza statistics, strategies, applicability, sijui nikaanza kufundisha, nikamaliza. Tukapigwa break ya chai. So zile corporate event, break ya chai, tukapiga chai, tukarudi. Lunch tukarudi. Supper tukarudi. Jioni yake tukaenda tukakaa mahali. Sasa tunakula huku tunapiga story ili tukafanya report sasa kila mtu andike report yake atume. Wakati tunakula, jamaa ameanza ripoti zake pale anaandika, naona makaratasi mezani. Moja ya karatasi ni invoice ya yule photographer alofundisha asubuhi. Alafu ni layman kabisa, yani hata hajui anachokifanya. Yani anajua tu vitu vichache basics. Naona invoice yake hivi milioni 7 na. Nikamwambia Michael, hii ni yule jamaa photography anachaji gari? Akasema hamna kaka. Hii ni program imeandaliwa na Umoja wa Mataifa. Wewe unataja bei yako. Kwa ningeweza kuandika nyingi? Akasema, imetoka milioni 800 hapa.
Hey, Budi go.
Akaniambia kaka, si nilikupa uhuru ni wewe mliambia wewe mwenyewe. Wewe umenitajia mwenyewe, yani sio mimi nilikuwa, wewe ulinitajia. I was like, nitakuongezea milioni 1.5 juu hapo, itakuwa milioni 3. Nitakuongezea 1.5 hapo juu ya milioni 3. Akaibadilisha akanitengeneza akaniambia hii hapo. Rest za
Kwa pale ina maana hata ungesema milioni 15 ungepewa.
ningepewa. Kwa hiyo nikaongeza kwa milioni 3 na hoteli nimelipiwa, mafuta nimepewa, posho nimepewa, kila kitu nimepewa. Pale VETA Mikumi pale ndo nilifundisha pale VETA. Nikarudi hotelini nikataka kusema hivi, bora nisingeona. Nikarudi siku ya pili nafundisha na ungekuwa umenielewa eh. Kwa hiyo tunabidi tuende katika njia hiyo. Hilo iliniuma sana, I was like, si. Katika watu walio rate katika zile post assessment wamerate mimi ndo wamenielewa. Na mimi ndo nipo kidogo.
Lakini ile kazi pia inaendelea kukupa kazi nyingine pia.
Hamna.
Haijawahi kukupa tena?
Ni one time project ya Umoja wa Mataifa.
Lakini ulihitaji upate exposure.
Yes, lakini kuna watu waliokutana na watu waliokutana nao pale.
Lazima. Ah, somo nilipata sana Nasra.
Lakini somo si
Yaani ulikosa mtu wa kukutonya.
yaani somo hili ndio nilipata.
Sasa guess what? Next event nikachekiwa na Seed International. Wenyewe sasa wanaitwa Seed International. Wao wana incubate wajasiriamali Tanzania. Wajasiriamali wadogo wadogo. Wajasiriamali wadogo wadogo wao ni watu gani? Ni watu ambao wana export kahawa, korosho, ndio wajasiriamali wadogo wao. Wakatafuta mtu wa digital wakafundisha, wakanicheki mimi. Nikasema msinzoe dola 7,500, wakaniambia tunaomba kwa siku dola 2,000. You understand now?
Kwa siku
Kwa siku per session.
dola 2,000.
Per session. So I was like, okay, kumbe now I know. Ndo nikaanza kusoma sasa saikolojia ya namba in terms of pricing, nikaandika kitabu cha saikolojia ya bei. Then I realized hili somo lilikuwepo siku zote hapa, sema tulikuwa tu pay attention. How? Zamani wakati tunakuwa nasi tunakumbuka, unaenda kwa machinga pale, viatu shilingi ngapi? Yeah, viatu 75 75 75 hapo. Ukienda sababu kiatu 75. Ukikiangalia ukaribi, jaribisha kabisa kinamtosha hicho. Kivaa kimekupendeza, utaambiwa hivi, sema bei. Ah, 75 nyingi sana. Sina hiyo bei. Una shilingi ngapi? Bei ndogo sana. Taja bei yako dada. Taja bei yako. Unasema hivi, mimi na shilingi 15,000. Hapana, 15 hailipi. Afu anakuangalia. Ukiwa unaondoka, njoo, ongeza 5,000 nikupe. Have you noticed? Alikuwa anaitangaza price higher ili kuinyanyua value ya ile kiatu. Wewe ukataja 20,000, kumbe kiatu cha shilingi 7,000. Umeelewa? Yaani wewe mwenyewe umejinyoosha kwenye price, umeweka price ambayo ni kubwa kuliko ile ulikuwa umeidhani. Na mimi nimekuwa hivyo, nilikuwa nanunua vitu vya shule na baba, ilikuwa ni style hizo. Mzee ananiambia nina shilingi 7,000, kwenda huko. Ananiambia mzee ongeza 2,000. Kwenda sitaki. Akiwa anaondoka, mzee njoo, ngoja nimbadilishe mtoto akasome. Mtogo, usome, nakupa viatu vya bure. Kumbe kanunua kwa bei hata amepata zaidi, right? Saidia viatu kule nje. Bei amepata zaidi, umeelewa? So I realized kwenye swala la bei always command kubwa. Hili la kuja kwenye event shilingi ngapi? Wewe unachangia milioni 1. Hilda jamani, si ndo tunaanza. Okay, what is your budget? Tukupe basi 500,000. Lakini benki nyingine nawasaidia. Kumbe hata 500,000 yenyewe hujaipewa. Ukiwa unachaji padogo unajipunja wewe. Kufanya matangazo ni kitu kidogo sana kwa mfanyabiashara. Lazima ujue bei unazoziweka, mikakati yako, mwendelezo. Ikiwa huvijui vitu, yaani unaweza kuwa unafanya biashara uko mbio lakini hamna kitu.
Kupigia tu.
Upige hatua. So yeah.
Na Point nyingine pia nakwambia ni kwamba ukiwa unaendelea kuona una price kitu, whether ni product au wewe mwenyewe, ukiwa ndogo sana pia mtu ana question like how good are you au how good is that product.
Yes.
Unakuta mteja anakuuliza ni original kweli hii? Like unakuwa muda mwingine unaweza kukuta sio hata kwenye upande wa nini kwamba wewe kujikunja, pia hata wewe mwenyewe anapokuchukulia.
Yeah.
Yeah.
Kwa hiyo kingine ni hicho. Rank yourself as high as you can be.
Hata nani, hata page yake mwenyewe haposti sana.
Ndo nilikuwa nawaambia kuna watu aina tatu mtandaoni. Kuna mtu aposti kabisa, lakini deals alizonazo. Alafu kuna mtu anaposti sana, hapati hela.
Utajua sana
Alafu kuna mtu anaposti just enough, anapata kiasi fulani. Ndio kina sisi tunaposti just enough, tunapata kiasi. Kuna wake na Michael hapo. Yeye ana deal ya Umoja wa Mataifa ya kufundisha photographing Africa. Juzi tumekutana kwenye event ya Global Leadership Summit GLS. Kuna dada anapewa dola milioni 9 na Mastercard. Unajua ile Mastercard? Wanampa dola milioni? Kazi yake ni kuwasaidia na kuwanyanyua wanawake Tanzania. Nyie mnamjua? Nyie si wanawake mnamjua? Dola milioni 9. Right?
ndio maana anaambiwa awanyanyue wanawake.
Lakini sasa anachokifanyaga anaangalia tu mkaandaa event ya kina mama, ana chip in pale. Jamani, habari sasa hii salama, mtajiunganisha, mtaniambia bidhaa mnazoziuza, tutawaandalia nini na nini, mtachangia shilingi 100,000 moja, na nyie tena mnachangia. Si umeelewa? Kwa hiyo ndio yuko pale kwenye ule mradi wa kuwasaidia nyie na mali zenu mnaozalisha, muende mkafanye yale ile Ethiopia kuna maonyesho yale, muende Rwanda yale muende, lakini people are anapopost Instagram anapost kitu hivi.
Zile hela anachukua yeye.
Yaani hana sababu mengi. Jamani dunia. So always upgrade your standards, jiweke juu. Msanii anakuchaji appearance. Akija hapa anakuchaji, right? Akikupostia anakuchaji. Akiwa balozi anakuchaji, right? Sasa na wewe lazima ujiranki as high as you can be. Kwa sababu gani? Kwa sababu inawezekana ukawa na watu cream kuliko msanii. Unajua msanii anafuatwa na watu wengi, no offense, lakini house girl, vijana wa mtaani, unakuta hawana impact kwa chochote. Lakini wewe unakuta una followers 100, wote ni watu wa maana. Right? Kwa hiyo unaweza kuwa na impact zaidi kuwa hapa na ukaposti kuliko ule msanii kuwa hapa na akaposti. So lazima ujirigadi. DUKAHURU, nataka kwenye event kwa sababu ni tuna mwalimu na kuheshimu. Utanipea mafuta hapo hata 100,000 au 200,000. Ile nakuwekea 50,000. Nichukulia poa sana, weka hiyo lakini unanichukulia poa. Lakini you know my time pays me. Sio too easy you can just twende, twende, twende. No. No. Cha mwisho cha saba ambacho nikaja kujifunza, always be positive. Hope for the best. Be positive. Hope for the best. Time will always pay you kama ukiwa ni mtu ambaye you're always thinking positive. Tumezungukwa na jamii na taifa ambalo liko so negative. Yaani sasa hivi hili nasema kuna mkaka nimekutana naye anaitwa DUKAHURU nataka anioe. Kama mtandaoni. So everybody is negative. Ah, mtandaoni hafai. Hilda, nataka sasa nishirikiane nasi kufanya biashara. Wewe kuwa makini sana na partnership Tanzania. Everybody is negative. So just be positive. Be positive kwa sababu negative inachokifanya ina affect ubongo na ubongo wako unaharibu the neural system. So what happened ni kwamba everything you do kinaafektiwa na what you put in your mind. Kuna mifano mingi sana I can't even share, lakini nakupa mmoja. Ulionaga ule mtaalamu alichukua nani mbegu akaipanda chini mbili, alafu ivanza kuota zote zimechanua kwa pamoja, akachukua mti mmoja akaweka pembeni, mwingine pembeni, alafu huo pembeni anausimanga, wewe huwezi kukua, hauwezi kuzaa. Hivi tu anauambia ule mti, huwezi kukua, hauwezi kuzaa, wewe utasinyaa, utapauka. Alafu mwingine anasema yani wewe utastawi, utapendeza. Hamjawahi kuona research? Ushaona eh? Ule mti ambao unasimanga ukififia ukawa ule ule sema maneno ukata ukatoa matunda. Na ukitaka kuamini, go and practice this nyumbani kwako. Chukua ndizi mbivu mbili, zitoe katika nani yake. Chukua ndizi moja isimange, afu nyingine usisimange, ziweke pembeni. Ndizi gani mbaya, msipendi, zinaoza, yani zinaharibika, ziweke chini. Afu chukua moja, sema ndizi nzuri sana, sema, afu weka pembeni, angalia. Maneno yako ni makali kuliko unavyodhani. Subconsciously, kisayansi, ubongo wako ni kompyuta. Inapokea command kutoka kwenye sauti. Sawa eh?
Na kile ninachokiona. So ubongo wako si uko computerized. Ukiandika chini kila siku, mimi nitakuja kuwa mkubwa sana, nitakaa pembeni ya rais. Mimi kila siku andika. Ubongo wako unachokifanya unaulazimisha utengeneze scenarios na possibility ya kufikia ile kitu, kwa sababu unaamini that's the command sent ili tufanyie kazi. Hebu fanya hivi, tufanye ile kitu tulifanyika siku zile hapa. Mnaona hii mistari? Mnaona hii mistari? Hebu iunganishe. Na online pia unganishe mistari ya mkono wako hapa. Hii tuliwe kufanyaga. Iunganishe ilingane hivi kwenye mkono wako. Imeshalingana? Imelingana eh? Kama imelingana, funga mkono wako hivi. Alafu angalia juu, utaona kuna mkono mmoja mrefu kuliko mwingine, right? Si ndio eh? Sasa ule ambao ni mfupi sasa. Uchukue ule mfupi, eka mbele ya uso wako. Chukua ule mfupi, eka mbele ya uso wako, ule mfupi. Eka mbele ya uso wako. Now, funga macho yako. Sema, whisper ule mkono, uambie refuka mara tatu. Whisper, uambie refuka. Refuka mara tatu. Ukimaliza? Maliza eh? Haya, tuende tena tuunganishe ile mistari sasa. Tuiunganishe vizuri ile mistari. Unganisha vizuri properly. Unganisha. Alafu funga, niambie umerefuka. Hallelujah. Shantarioba. Umerefuka?
Mbona imekuwa nani iko sawa?
Lakini maana si umerefuka.
Eh.
Umemzidi huyu mwenzie.
Mimi wangu umemzidi.
Eh.
Mimi wangu
Kweli huku umekuwa mfupi.
Imekaje?
Napokea ujumbe hapa. Yaani jamani, haya maisha mjini watu wakiwa wasanii wanakutapeli. Waswahili ndo kiti. Kiti. Hakuna kilichotokea, mna haujarefuka wala hujafupika, ni umebadilisha perception ya ubongo wako.
Sasa ikawaje
Haujarefuka. Sasa ngoja kilichotokea. Ubongo wako ulivyofix hapa chap, nikakwambia kitu ambacho nataka ukione, ukaona mmoja ni mfupi. Kwa I said it. Umeona Dr. Hoja eh? So maneno yana shape your reality. So I say mmoja mfupi na wewe amini mmoja mfupi. Then I say change that narrative mwenyewe. Refuka, refuka. Umerefuka lakini hujarefuka wala uko mfupi. It's how people change your narratives. Ndio maana ukiwa na wapenzi, ndugu, marafiki ambao kila saa Nasra, yani wewe huwezi content. Nasra, kule utachekwa. Nasra, unaanza kufanya mimi siwezi. So you accept it.
Yaani lazima ushare.
Umeanza kuelewa? So unakubali siwezi. Nasra, wewe gari la milioni 100 uendeshe shoga yangu. Gari la milioni 100 unaanza kuichukua ile inakuwa reality yako. So unaanza kufanya gari la milioni wewe 100 siwezi man. Familia yetu ilivyo ya shida vile, siwezi kuendesha gari la milioni 100. So you accept that reality. But when you change your mind by telling you positive things kwamba wewe unanionaje mimi? Just a matter of time. Rais yenyewe ananifikiria sasa hivi. It build your reality, inatengeneza reality yako nyingine tofauti. Na hapa tunazungumza scientifically, sawa eh? Na doctor yuko hapa atatuprove. Ubongo wako una shape kile unachokiambia. Kwa hiyo ubongo unachakata data kila siku. Unajua ipi ya muhimu, ipi sio ya muhimu. Ubongo wa mwanadamu kwa siku unapokea taarifa sawa na GB 48 per day. 48 GB. Elfu tena. Katika zile data zote kuna kitu inaitwa the red car effect. Red car effect, si mnakijua? Zile data zote zinachakata, ubongo unauliza ipi ni prioritize? Huja inahifadhi. And kwa tena data zingine, ipi ni prioritize? Inahifadhi. Sasa how do your brain prioritize it? By writing it. Ukiwrite unasema ah, by repeating it, saying it. Ubongo unasema ah. Ndio maana kwenye red car theory anasema hivi, Nasra ulivyokuja leo umekutana na gari jekundu. Leo ulivyokuja umekutana na gari jekundu? Umekutana nalo. But your brain did not focus on that. Sasa ukitoka leo sema tu wewe nione gari jekundu, utakutana nao mengi. Ni sawa na ukisema tu hivi, sasa nataka ninunue Subaru, utaziona Subaru hiyo. Nyekundu ile pale, ya blue ile pale, fupi hapa, refu hapa, kwa sababu now your brain is focusing na Subaru. Ndio maana kila Mtanzania, kila mwanadamu, kila mwanamke na mwanaume Ameshajua formula ya kuwa milionea, aliignore. Mwalimu akishaisema unasema, hafu niliwazaga hicho kitu. Mimi nilishafikiria hicho unachoniambia. Kwa sababu gani? Ilipita kwenye ubongo wako. Sema uku prioritize, ndio maana wanasemaga write everything down. Kila siku andika kila kitu. Wewe hata mtu akiwa anazungumza pale andika tu. Andika. Auonege matajiri, ma CEO wakubwa. Ukienda kwa anachukua notebook anaweka pembeni. Ndio Shamsi. Kwa hiyo unachosema ni kwamba Jumatano tarehe 3 nafikiria kwenye kuionza, unafikiria utakuwa watu watatu. Anaandika andika chini kila saa. Kwa sababu gani? Anataka data isimpite. Ubongo uchakate ipi ya msingi. Kwa hiyo Red Car Theory inasema Nasra hivi, unaweza ukafikia malengo yako only ukiutreat ubongo wako kukulazimisha uyafikie. Kuna nani ambaye hawezi kuamka saa 11 asubuhi hapa kila siku? Nani hawezi? Uweze. Now kesho Nasra, mwambie tu Dr. Koja, njoo kesho asubuhi nitakupa milioni 5. Saa 10 yuko hapa. Si ndio eh? So unatakiwa uchiti ubongo wako kwamba tunaamka tunapata kitu. Huyo umeamka saa 10. The thing is umeuambia ubongo wako hivi, hata ukiamka hamna kitu. Na wanakuambia la la.
Lala. Yaani nataka
Hamna kitu.
Kula maisha.
Kula maisha, enjoy. But ukiuambia ubongo hivi, tukiamka ile gari tunalotaka tutalipata. Yaani ulali na utaingia tu saa ngapi? Saa 10, 10 bado bado.
saa 10 nipo macho hata kama sina kazi.
11. Uko macho kila saa. But unabidi utreat ubongo kwamba nitapata, nitapata, nitapata. Kwa hiyo point ya mwisho, tuwe positive. Maana yake ni kwa sababu ubongo wetu kisayansi unahitaji command positive ili tuweze kufikia. Ukisema sasa hivi kuandika kitabu ni kazi, ukiandiki. Kuandika kitabu ni mwalimu, kuandika mpaka upate mapeji yote yale, hauandiki. Kwa sababu upost. Unaona, ukashaambia kupost ni kazi, hauwezi. Na ndio maana siku ya kwanza ya yes.
Never say I can't.
Ndio maana mmepewa nadhani topics za mwaka mzima, mmeziona eh? Kwenye hizo topics za mwaka mzima utaona topic ya kwanza ni mindset shift. Si ndio eh? You need to shift our minds.
Kwanza mimi katika maisha yangu sipendi mtu anayesema siwezi, wakati hata hataki hata kujaribu.
So we need to shift our mind kwamba I can, I will, I will do, I must, I nini, I nini, I nini. Umeshaona? Kwa nini? Kwa sababu gani? Bila kutwist your mind, nothing will happen. Nothing will happen. Bila kujiambia kwamba I can do it. I am good. I am good. I am going to get it. I'll be. Na one of that ni kuambiwa, moja ya hiyo njia ya kubadilisha ni kujiambia nini? Kila post unaipost Instagram inenee mema. Nao tena kwenye kiroho sasa. Kiroho, kidini, Kiislamu na Kikristo. Wote tunaambiwa maneno ya Mungu aliyoyazungumza kuhusu kukata tamaa, Mungu amekataa. Wa Kikristo na wa Kiislamu sio wamekataa wote, hamna kukata tamaa. Wa Kiislamu wamesema hata ukisikia parapanda la kiyama, kama ulikuwa unalima panda mbegu yako, endelea na kilimo. Hata kama parapanda la kiyama linapigwa. Vile Mungu amekataa kukata tamaa. Na Mungu akasema hivi, what do you want so I can give it? Maana yake ukisema hivi, Mungu mimi nataka nile chips mayai kila siku, ndio Mungu atachokupa. Ndio maana kuna washikaji kila siku pale Samaki Samaki Mlimani kakaa hivi. Hana kazi, hana mishimishi, kila siku amependeza na anakula kila siku. Kwa sababu gani? Si ndio?
Yeah, that's true.
Hana chochote.
Na atachukuliwa tu na washikaji yangu, kwambia mimi kila siku hizo kiwanja na hali.
He says, Mungu, mimi ni mtu wa soft life Mungu. Siwezi, mikono yangu yenyewe teketeke, ye Mungu niletee. Vinakuja because he believes in that. So spiritually haubadilishi mtazamo kwa sababu ya kisayansi, kiimani pia kiroho. Na biashara jamani, ngoja niwaambie kitu ambacho mkijui hata wa online. Biashara iko 80% kiroho. 80% kiroho. Kwa hiyo niwafundishe kitu. Kwa nini kila siku, kwa nini kila faida unaambiwa itolee sadaka, kila faida itolee zaka, itolee fungu la kumi, itolee kwa sababu gani? Kwenye duka lako. Do you know how many people wanaingia kwenye duka lako au ofisi yako? Pale ofisini kwenu wangapi wanaingia pale? Wangapi ni wanadamu, wangapi ni majini? You have no idea. Only Mungu ndo anajua.
Na majini ndio wanapendeza kwa sababu
Na wanaingia mle mle ndani. Sasa kama ni mtu ambaye hauko stable kiimani, hauna ibada, hautoagi sadaka, hauko upande wa Mungu, ndo wanaanza kukuchezea. Wanafanya tu, kila mteja akija, asante nitakuja kurudi. Asante nitarudi. Mbona wanakuja na wanunui mwalimu, niongeze matangazo, matangazo husiki. Ndio maana nikwambia kujitangaza ni kitu kidogo sana kwenye biashara.
Kidogo sana.
Ndio maana kuna watu kila siku wanashinda kanisani anapewa maji. Asante Baba, maana navunja roho zote za hapa. Unaanza, oh, unapenda masuala no. They are, wewe nikufundishe kitu ambacho hamkijui. Haya mamasheli mnaona ma petrol station yakifunguliwa. Siku petrol station inajengwa, anayejenga mwambie naomba namba yako. Nataka niifuatilie mpaka mwisho. Angalia mwisho anavyoizindua. Mang'ombe yanachinjwa pale. Kwa sababu gani? Ulimwengu huu anautawala Ibilisi. Na ndio maana Mungu alitutoa Eden akatuambia kakaeni na Ibilisi. Mkianza kumsikiliza yeye mmeangamia, na mkimsikiliza mimi mmefanikiwa. Kwa hiyo ulimwengu na nani? Kwa hiyo atakuwajaribu kila kona, na moja ya kukujaribu ni kwamba utulivu wako mpaka unamshukuru Mungu ni hii biashara unapata pesa. Nazuia pesa ili uchanganyikiwe. Ukishachanganyikiwa unasikia hivi, kuna mganga wangu mmoja hapo nani mzuri. Na unafanya si niende. Tayari ashakutempt. Unaenda pale, hii marobero macharo kurumba itakalo kwa tinga maro chinchi pachi pale unafanya mambo ganga. Tayari kashakutoa kwenye line.